Vitu kwa imani, kwa njia ya Roho. Tunapomfundisha mtu kwa habari ya mafanikio, sio mpaka huyo mtu afanikiwe. Kila mtu ana wakati wa kufanikiwa. Kwa sababu bado sijafanikiwa kwa matokeo ya nje, ndio nisifundishe? Haiwezekani. Eti kwamba huwezi kufundisha eti kwamba mtu apate gari afanikiwe eti kwa sababu wewe una gari. Nikasema huyu akili yake haiko sawa kwenye akili zake. Sisi hatuhubiri mambo ya kiroho kwa sababu tunayaona. Tunahubiri vitu vya kiroho kwa sababu Mungu amevipa katika namna ya imani katika ulimwengu wa roho. Maana yake tunapoongelea vitu vya kiroho katika madhabahu, hatuongelei usomi, hatuongelei utashi, tunaongelea vitu vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mhubiri anayetembea katika namna ya utashi hawezi kuleta matokeo kwenye maisha ya mtu. Ila mhubiri anayetembea kwa namna ya roho, vile Mungu anaona kutofauti na mwanadamu, lazima matokeo yatokee. Si kama una watu wananielewa. Si kama una watu wananielewa.
Amen.
Wewe Mungu ulimuona wapi amejenga gorofa na ana gari la vieti? Wapi ulimuona? Wewe unajua maskani ya Mungu ikoje? Eh?
Hapana.
Wewe ulimuonaga Mungu ana watoto? Huko juu ushaonaga Mungu ana mke? Lakini Mungu anawapa watu nini? Wake na nini? Na waume. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajawahi kuaga na vieti wala gari la haria. Ila huku duniani Mungu anawapaga watu vitu. Maana yake sasa Juma ya Alhamisi nikasema tunapoongelea habari ya Mungu, hatuongelei Mungu kwa maana ya jina. Tunaongelea Mungu kwa habari ya uwezo ulioko ndani yake. Kama utaamini habari ya Mungu ambaye ni jina, lakini huwezi kuelewa habari ya Mungu katika uwezo, hata siku moja huyo Mungu hawezi kuleta matokeo. Unahitaji muelewe Mungu katika uwezo, wala sio katika jina. Hatuogopi Mungu kwa sababu ya jina, tunaogopa Mungu kwa sababu ya uwezo. Yale anayofanya yeye sisi hatuyawezi, yale anayotenda yeye sisi hatuyawezi. Ndio hapo sasa unafika mahali unasema kwa namna hii hakika wewe ni Mungu ambaye unapaswa kuinuliwa, unapaswa kuabudiwa. Lakini nje ya uwezo alionao, hata wewe unaweza ukawa sawa na Mungu. Si kama watu wananielewa? Hata wewe unaweza ukawa sawa na nani? Lakini kinachokutofautisha wewe na Mungu ni uwezo, sio jina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unatakiwa umuelewe Mungu katika uwezo. Hautakiwi umuelewe Mungu katika jina. Unapomwelewa Mungu katika jina, ndio unajikuta unamwamini Mungu, lakini bado wachawi wanakufinya. Unamwamini Mungu bado mapopo bawa yanakuchezea. Lakini unapomwelewa Mungu katika uwezo, hakuna chochote kitaweza. Maana kitapokuja unasema hata hili Mungu wangu anaweza, hata hili Mungu wangu anaweza, hata hili bado Mungu wangu anaweza. Maana yake vikwazo havitaingia kwenye maisha yako, vikwazo havitazuia maisha yako, kwa sababu unaelewa uwezo wa Mungu uliye naye. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo unadhani kama baba yako ni mayai mayai tu, ni ndezi, hata ukikutana na jambo gumu huwezi kumpelekea, maana unajua kwa sababu baba yangu ili haliwezi. Hata nikimwambia baba nimepigwa zaidi, nataka kuuawa, hataenda kukutetea, maana unajua baba yako ni zebwenyenye. Kuwa na baba mandonga, kutana na jambo kama hujapeleka taarifa haraka, kwa sababu unajua nikipeleka taarifa baba anainuka, ugomvi unawaka mtaa na walionionea watajua. Hivyo ndivyo Mungu wetu alivyo. Yeye sio Mungu wa kunyamaza, ila ni Mungu wa kusimama na kupigana vita yako. Anasema vita ni ya nani? Ila vita ni ya Bwana wa majeshi aketie katikati ya sifa. Huwezi kupeleka taarifa kwa baba ambaye ni zumbukuku. Watu wanapeleka taarifa kwa baba ambao wana nguvu. Anajua nikipeleka hili jambo kwa baba yangu litaisha. Hatuwezi kumwabudu baba, hatuwezi kumwabudu Mungu ambaye amekufa. Nataka nikufundishe habari ya Mungu aliye hai. Lakini Mungu aliye hai utamjuaje? Utamjua katika uwezo. Na kama hujakutana na tatizo zito, wewe hujamjua Mungu bado. Omba kwanza ukutane na jambo zito ndio utamjua Mungu. Kama hujawahi kukutana na jambo zito kwenye maisha yako, wewe bado huwezi kumjua Mungu hata siku moja.
Watu wote waliomjua Mungu ni wale waliokutana na mambo mazito, alafu Mungu akawatoa kwenye hayo mambo, ndio akasema hakika Mungu yuko. Huwezi kumjua Mungu kama hujawahi kukutana na vitu ambavyo Mungu akaingilia kati maishani mwako. Utakuwa unamjua Mungu kwa mdomo. Utamjua Mungu kwa nini? Ndio maana unaweza kumkuta mtu anapakua tu domo lake. Ukimwambia kansa inapona, sasa kansa huo uongo, hamna maombi yanaweza kuponya kansa. Unamwambia HIV pia inaweza kupona, anasema HIV haiwezi kupona kwa maombi. Yaani anapanua mdomo wake wala fikiri, ni kwa sababu hajawahi kumjua Mungu. Ila sisi tunamjua, tunasema kansa inapona, ukimwi unapona, kisukari kinapona. Kwani ni kwa sababu tunamjua tuliye naye. Hello? Wewe muulize Rogers, hata mkute mtu amekufa, anaweza kukwambia huyu anaweza kuinuka. Kuna mahali yeye amemwelewa Mungu. Sio kila mtu anaweza akamwelewa Mungu. Usishindane na mtu asiyemjua Mungu. Achana naye, maana wewe atakupotezea muda. Wakati wewe utasema Mungu wangu anaweza, yeye atakwambia. Sikiza nikwambie, siku moja niko mahali nikawaambia watu, nilikuwa nimeenda kuwasalimia, nikawaambia siku nyingine nitaleta mguu wangu hapa, nitakuja na gari yangu. Wakacheka sana, wakasema labda ukauze maembe. Nikawaambia kwa neno la Bwana ninawaambia, siku nitakanyaga hapa, nitaingia kwa gari langu, kwa gari. Sikiliza, imani haiangalii mazingira, imani haiangalii nyakati, imani haiangalii fedha, imani haiangalii wewe ni nani. Imani inaangalia yeye uliyemwamini ya kwamba anaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Hatumhubiri Mungu jina. Kama unaye Mungu jina, achana naye. Yaani Mungu ambaye unaenda kuabudu kwake mwaka hadi mwaka, likitokea jambo huyo Mungu hawezi kukusaidia, unaenda kwa waganga, achana na huyo Mungu. Sisi tunakataza watu kwenda kwa waganga kwa sababu ni kwenye miungu mingine, kwa sababu tunajua Mungu huyu unayemwabudu wakati wa raha, hata wakati wa shida anaweza kukusaidia. Sisi hatumwabudu Mungu wakati wa raha tu, ila kila majira Mungu wetu anaweza kutusaidia. Na mimi nataka nikugee upako wa Mungu tunayemtumikia aweze kukusaidia kwenye kila majira, kwenye kila nyakati, kwenye kila muda unaopitia maishani mwako. Unajua ya kwamba ninaye Alfa na Omega maishani mwangu ambaye anaweza kunipitisha katikati ya bonde la uvuli wa mauti. Nataka nikwambie Mungu uliye naye ni zaidi ya tatizo. Ni zaidi ya tatizo. Hata wanadamu wakukatae, hata watu wakukatae, yeye Mungu hajawahi kukataa mtu. Ni namna wewe unavyomwamini, ni namna wewe unavyotembea naye, ni namna wewe unavyomwamini, unavyosema nakupenda, naye anasema nakupenda mwanangu. Hata kama watu wakatae, wakasema hawakusaidii, wakasema hawakupi pesa, hawakupi mtaji, yuko Mungu ambaye yeye sio shangazi wa mtu, yeye sio mjomba wa mtu, yeye sio mke wa mtu, yeye sio mume wa mtu, yeye ni Mungu ambaye ni Mungu. Yeye ni Alfa and Omega, kuanzia leo, jana na hata milele. Ngoja nikwambie, Mungu angekuwa mjomba wa mtu ungetutesa sana. Mungu angekuwa mke wa mtu ungetutesa. Ila Mungu sio mke wa mtu, sio mume wa mtu, sio shangazi wa mtu. Yeye ni Mungu tu. Yeye ni Mungu tu. Hana mwanzo wala mwisho. Anasema sina baba wala sina mama, sijawahi kuzaliwa. Ay. Hebu pokea upako huo leo. Hebu pokea upako huo leo. Hebu pokea upako huo leo. Ay. Ninaongea na watu kadhaa.
Natembea juu ya maji. Yeye aliyetembea juu ya maji leo atatembea juu ya magonjwa yako, atatembea juu ya laana, atatembea juu ya vifungo, atatembea juu ya mateso. Sema fire! Haya, ya, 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 ya. Mungu ambaye yuko katika uwezo, sio Mungu katika jina. Kataa kuabudu Mungu jina, tunaabudu Mungu katika uwezo. Hey, tunaabudu Mungu katika uwezo, hatuabudu Mungu katika jina. Mimi siabudu Mungu wa jina, mimi naabudu Mungu mwenye uwezo, ambaye nikimwita majira yote anaitika, na hata asipoitika mimi simkatai. Ninajua amenyamaza kimya, kuna sababu. Yaenda labda ni majira yake kunyamaza, lakini kuna majira ataitika. Punguza kinanda hicho, punguza kidogo kinanda. Biblia inasema Yesu alikuwa ni rafiki wa Lazaro. Lazaro alipoumwa, watu wakamwambia Yesu, rafiki yako anaumwa. Biblia inasema Yesu akanyamaza. Hebu sema akanyamaza. Kuna wakati Mungu akinyamaza haimaanishi hajakusikia, amekusikia, ila ana sababu. Akanyamaza, sema akanyamaza. Aliponyamaza, Biblia inasema Lazaro akafa, akazikwa siku 4, yuko kaburini. Siku ya 4 ndio Yesu akasema, hebu ngoja leo, hebu nikamwone rafiki yangu. Wakamwambia amekwisha kufa. Yesu alipoingia mjini, Martha na Mariamu wanakimbia, wanamwambia Bwana, kama ungelikuweko hapa ndugu yetu asingekufa. Yesu akamwambia, je, unaamini ya kwamba atafufuka? Akasema, ninaamini atafufuka siku ile ya mwisho. Yesu akamwambia, wala atafufuka leo, maana ufufuo wa siku ya mwisho, mwenye huo ufufuo ndio mimi, hata sasa naweza kufufuka. Martha akamwambia, sijakuelewa. Akamwambia hivi, amini tu, yote yanawezekana. Martha akamwambia, Bwana, amekufa siku 4, ananuka fai. Yesu akamwambia, nipeleke kwenye kaburi. Hebu twende kwenye kaburi, hebu twende kwenye ndoa yako, hebu twende kwenye biashara yako, hebu twende kwenye kazi yako. Wamekataa biashara yangu, wamekataa ndoa yangu. Yesu akasema, hebu twende, twende, twende. Yesu alipoingia akawaambia watu ya kwamba Lazaro amekufa, lakini leo watamuona Mungu aliye hai. Yesu akawaambia watu, hebu toeni hilo jiwe, hebu liondoeni jiwe. Jiwe lilikuwa ni kizuizi, hapana anaingia, hapana anayetoka. Leo kuna jiwe inabidi liondolewe. Lilizuia mahusiano yako, lilizuia ndoa yako, lilizuia uchumi wako, lilizuia afya yako. Sema natoa, sema natoa, by fire, by force, lazima litoke. Walipoliondoa jiwe, ninasema Lazaro alikuwa ndani ya pango, na watu wengine wakati wa msiba wako, wakati wa matatizo yako, hawajaki kukufariji, wanakuja kuangalia, hebu ngoja tuone itakuwaje, itakuwa. Waambie mmechelewa, waambie babu wewe umechelewa, bibi wewe umechelewa. Ninakupasha habari ya kwamba Yesu yuko upande wangu. Yeye ni ngao na kigao cha maisha yangu, yeye ni kimbilio na msaada wa karibu. Waambie mmechelewa, waambie mmechelewa. Tikisa jirani yako, waambie wamechelewa. Ayayayayaya. Yesu akasema, Lazaro, leo kuna mtu mmoja inabidi aitwe kutoka kwenye laana ya mizimu ya kwao, familia ya kwao. Nasema anaitwa, nasema anaitwa Lazaro, akatoka kaburini. Ayayayayayaya. Maiti inainuka, maiti inainuka, maiti inainuka, maiti iliyokataliwa inainuka tena, inasema ni hai. Leo kuna jambo linainuka kwenye maisha yako, kwenye familia yako, Haelewi nini Yesu anaenda kutenda. Yesu akamwambia leo itakuwa ni siku ya maajabu, leo itakuwa ni miracle. Akamwambia Lazaro, toka kwenye jeneza, toka kwenye pango. Lazaro akatoka. Mimi nataka nikwambie, sijui ni wapi walikuweka. Wenda walikuwa kwenye mashamba, walikuwa kwenye makaburi ya familia, waliandika na jina lako. Leo lazima utoke, lazima utoke. Sanda yao inachanika, jeneza linachanika, madhabahu inapasuka. Ya. Ninaona power, power. Ninaongea na mtu mmoja leo ya kwamba kuna nguvu ya mtembeo usio wa kawaida. Sijui kama nitasoma Biblia, sijui kama nitasoma Biblia. I feel the power. Yesu akawaambia, nilichelewa kuja, sio kwa sababu nilikataa kumponya, nilitaka ushuhuda.